People, hello, mambo vipi wadau manzi? As in, leo imekuwa Valentine's Day lakini imekuwa maswara kwa wengine. Ladies, shida inakuanga wapi? Now there's this guy, huyu Mrashi alikuja hapa Kenya manzi. Eh? Lakini si Kenya peke yake, amekuwa nchi tofauti tofauti. Hapa Kenya ati amelala na 378 women. Na kati yao wanawake wote nasikia hakuna mdau hata mmoja alikuwa anamwambia no. Kila mtu alikuwa anamwambia ni sawa, it's okay, it's okay. Halafu ngori hata si kulala naye. Ngori ni video zimeachiliwa kwa mitandao manze. Sa ati wewe umekaa hivi unacheki bibi yako ndio wameenda na mzungu yani wanaenda tu naye mara that that. Ladies manze, kwani rada? Unajua sasa imefika mpaka mmetupruvia kumbe mahali kuna pesa mnatoka kwa ndoa. Wewe usikie hadi kuna a lady alikuwa na watoto akaweka kwa Uber akarudi kwenda na mzunye tena manze. Kwani tuko dunia gani? Wanaume we ain't safe. Hatuyuko safe hata kidogo. 378 women already taken down in Kenya manze, na hakuna mwenye alikataa. Ni aibu, ni aibu manze, ni aibu. Na you guys you should go and check kwa hizo video kama kuna bibi yako hapo, kama kuna mama yako, sister yako, demu yako, unaweza kuwa unakaa hapo na ni demu yako pia ako hapo. So leo nao wametuangusha for real. Ladies, Kenyan ladies mmetuangusha kwa wale wenye walihusika. Najua si wote wabaya, kuna wale wazuri, lakini sasa kama ulihusika, you did a very bad thing. Inafaa mwaibishwa kabisa. Na it's okay kwa wenye walikuwa single, walikuwa wameona wameangukia jackpot. Wenye walikuwa single walikuwa wameona jackpot. Lakini sasa wenye walikuwa na watu, nyinyi mtasema aje? Hii usikii nimeona mpaka jirani yangu manzi fulani wakati fulani ako na bwana. Ako na bwana na alikubali huyo mzungu na ni jirani yangu manze wa kitambo. Hey. Hapa amechoma bet. Hiyo naye amechoma si ati nini. We hadi masanse, hadi wanawake polisi. Usikii mpaka wanatekewa kwa church. Na kama hujawatch hiyo video, hebu ingia pale tu TikTok andika Russian, andika tu hata usimalize kitu kingine. Andika tu Russian. Details zote zitajileta wadau. Si wachochi manze, ni kubaya. Na sasa mnajua nini? Hata kando na hiyo, hata kudozi naye si mbaya. Lakini usikii kuna uwezekano mdau ni mgonjwa, ako HIV positive. Nyi mliona jackpot, hamukujua ni ngori. Nasikia kunawezekana anaweza kuwa HIV positive. Nasikia amearestiwa kule. Well, unajua by the way ladies, kuna watu wanauliza kwani wako wanajua na record. Sasa huyu alikuwa amevaa goggles, miwani zake zilikuwa na kamera. So akiwa amevaa huwezi jua ana kurecord. So inachukua sauti na inachukua, ameka insert ka memory card, ina record kila kitu, sauti plus video. Sinawaambia wadau ni kubaya manze, si ndoa zimevunjika. Usikie hata kuna madam amejimaliza juu hiyo video zake kuleak. Men, we ain't safe at all. So you guys, wanaume kimbieni kule uone kama bibi yako ako kule. Hata mimi nilikimbia niangalie kama hata mimi nimetendwa, lakini kwa bahati ya Mwenyezi Mungu nikapata nipo safe. So kimbieni kule, kimbieni kule mka check out muone venye watu wamedanganywa, wanawake venye wamejipa kiurahisi, wengine wanatolewa kanisani, mwingine hata alikuwa na watoto anaenda nao, ikabidi ashughulikie watoto arudi, wengine mama mboga. By the way, this guy was in a mission. Was in a mission actually. Alikuwa anaangalia watu wote, high class plus low class, medium, yani anaangalia middle class, abagui, anaangalia wote na wote alikuwa na dozi nao wote wote wote. Hey, usikii tumeaibika aje Kenya? Mi kwanza wacha tu. So guys, mwende muangalie watu wenyu, nimewakumbusha, angalieni watu wenyu. Usikuwe umekaa hapa na mtu wako alienda akatengenezwa pia yeye. Na uko hapo unajua tu ni happy Valentine's Day umemuishia, kumbe hujawatch video. Manze kimeumana, kikuwa kimekuramba hivyo. So Enda ukague. Sawa sawa? Okay.